谁是主持人？
Chamazi kwa ajili ya kushuhudia jamii ya Wabuda ambao wao wamekuwa msaada mkubwa katika jamii ya Kitanzania.
OK，好，门荣，长江后浪推前浪，门荣，今天我们就来看看门荣。
TBC Digital imezungumza na mstahiki meya wa manispaa hii ya Temeke pamoja na viongozi mbalimbali wa jamii ya Buda. Wana haya ya kusema.
Sisi kwanza siku ya leo tunaitambua kama siku ya mtoto wa Afrika na ni siku ambayo ni ya kimataifa kutokana na yaliyotokea mwaka 76 kule Afrika Kusini. Katika kulienzi hilo tumekuwa na makongamano mengi, tuna mabaraza ya watoto katika mitaa 142 ya Temeke. Kupitia mabaraza yale, kupitia mapolisi wa ngazi za jamii na madawati ya kijinsia, tumetengeneza ushirikiano mkubwa sana na tumekuwa tukipata taarifa nyingi, na kupitia mahusiano hayo tumejitahidi sana kudhibiti na kupunguza matatizo mengi sana yanayohusu unyanyasaji wa watoto. Na viongozi wetu wa kitaifa tunapongeza jambo la malezi ya watoto katika mazingira mazuri, na tumefurahi kwa sababu tumekutana na ndugu zetu wa jamii za China ambao wamejitolea kusupport vituo vya watoto, na sisi kama viongozi wajibu wetu ni kuwaunga mkono wadau, kwa sababu kama unavyojua serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao nao wanatushika mkono katika eneo ambalo ulikuwa ni wajibu wetu, basi na sisi kama viongozi wa serikali tunawaunga mkono na tunawaunga mkono, tunawasupport, na ndio maana tupo na hili jambo ni zuri, na tutakuwa karibu nao kuhakikisha malezi haya yanakwenda katika vigezo vinavyokidhi mitaala yetu, pia yanazingatia tamaduni zetu, na ili watoto hawa baadaye waje watumikie taifa. Lakini pia tunajua wanafundishwa na Kichina, tunaamini Kichina ni lugha ya kibiashara, basi itawasaidia katika mambo mengine ya kimahusiano na biashara katika maisha yao. Kwanza sisi kama viongozi wa Tanzania tunathamini sana mahusiano ya kihistoria yaliyopo baina ya China na Tanzania, ni ya miaka mingi. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na mashaka kwa sababu hata tamaduni zetu zinaendana. Kwa hatujawahi kupishana sana katika misingi ya kuamini katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo Wachina ni marafiki zetu kihistoria na kiutamaduni, na niwapongeze kwa kujitoa kwao katika kulea watoto. Tuwakaribishe pia watu wa mataifa mengine. Kwa mfano Wachina katika hili wanashirikiana vizuri na sisi kama halmashauri, wanashirikiana na ngazi za chini za kata na hatua zote za kielimu wanazifuata. Na hata walimu tulionao hapa wengi pia ni wa Kitanzania.
Mimi kama mzazi ambaye pia ni mwalimu nimeipokea vizuri kwa sababu katika shule yetu master ambaye ndio mwenyekiti, shule inamilikiwa na Buddhist Association of Chinese in Tanzania, lakini Master Sheng Ho ni mwenyekiti, analea kituo cha watoto yatima ambacho kina takribani watoto 20 na watoto hao wanasoma katika shule hii na wamekuwa kipaumbele katika kuwafundisha wengine somo la Kichina kwa sababu wamesoma miaka 3 iliyopita. Na bahati nzuri mwaka huu kulikuwa kuna mashindano ya Chinese competition pale Mlimani City. Shule yetu ilifanikiwa kuibuka champion of the competition na mwanafunzi Tausi alifanikiwa kuwa wa kwanza, na mwaka huu mwezi wa 9 ataenda nchini China kwa ajili ya mashindano hayo.
We are building the 5 floor of the big building. In the future, when the kids, not only kids, and also the young people who can come to study Chinese, and if they are willing and plan to go to China to study, they will have the chance. And we, the master here, we will use some channel and to search some resources to send the kids and the young people to go to China to study, to learn, to make them the better person in the future, and to help the Tanzania people to learn Chinese and also get good chance in the future.
Sisi furaha sana, sisi endelea kazi saidi ya wananchi wote, watoto yote, watoto yangu na watoto yatima ipo Chanika pia na watoto 100 kaenda Antarctica, watu ipo hapa. Sisi endelea saidia hapa watoto, vijana, wananchi yote vile filosofia Buddha. Welcome, asante sana.
Nakusihi uendelee kufuatilia chaneli yetu ya TBC Digital kwa kusubscribe channel yetu